Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zenye thamani ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kutibu watoto 20 wenye ugonjwa wa selimundu ama sickle mpaka kufikia Juni 2024. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu leo Februari mosi 2024 wakati wa ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma, ambapo aliwajulia hali watoto waliopandikizwa uroto katika hospitali hiyo. Amesema dhamira ya serikali katika kuboresha huduma za afya na kuhakikisha upatikanaji wa matibabu kwa watu wenye magonjwa maalum kama ugonjwa wa selimundu, ambapo hadi kufikia sasa jumla ya watoto watatu wameshapandikizwa uroto. Waziri Ummy ameongeza kuwa jitihada za serikali katika kusaidia makundi yenye mahitaji maalum katika jamii zinaonyesha azma thabiti ya kuimarisha huduma za afya na ustawi wa wananchi kwa kutoa fedha kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa mbalimbali, ambapo serikali inaonyesha kujali na kuthamini maisha ya raia wake hasa walio katika mazingira magumu ya kiafya. Aidha, ameongeza kuwa hatua hiyo inatoa ishara ya uongozi madhubuti wa Rais Samia wa kujali na kuwajibika, ambapo unazingatia mahitaji ya wananchi wake. Amesema Rais Samia amewezesha upatikanaji wa huduma bora za kiafya ikiwa ni pamoja na vipaumbele vya serikali yake katika kuleta maendeleo endelevu ya ustawi wa jamii. Mtazamaji wa PMTV, hiyo ni taarifa kutoka kule mjini Dodoma ya Rais Samia Suluhu Hassan akitoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuwahudumia watoto 20 wenye matatizo ya selimundu ama sickle cell. Endelea pia kufuatilia taarifa zetu mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama pmtv.tz. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine, hii ni PMTV News.